Be like the days of the end.
Sasa hivi kuna kitu kinaendelea kinaitwa cloning.
So now today, there's something is going on that is called cloning.
Nani amekiona?
Who has shown that?
Cloning maana yake ni nini? Ni photocopy ya genetic.
What's the meaning of cloning?
Yaani iko hivi.
It's the photocopy of genetic.
Mtu anauza nafsi kwa shetani.
If someone sold their soul to the devil,
Freemasons mnafahamu, si ndio?
but as a Freemason, you know them,
Alafu wanachukua DNA yako, wanamtengeneza mtu photocopy ya wewe exactly.
And they took the DNA and make the photocopy of you as exactly And the first one, they kill them.
Alafu yule wa kwanza wanamuua. Ninavyoongea hivi sio kwamba itakuja, imeshaanza.
The way I'm just talking, this is not to happen, it has already happened.
Kwa mfano, wale wajanja kidogo, wangapi wanamfahamu Selena Gomez?
For instance, those are very quick. How many of you they know Selena Gomez?
Yukoje sasa hivi?
How she is now?
Hamjaona watu wanalalamika?
Have you see people they are complaining?
Alishakufa long time ago, lakini yuko hai, Wamemfanyia cloning.
She has died a long time, but she's living. They done a cloning to her.
Marekani hiyo ipo kabisa.
It's the US.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wangapi wanamfahamu Ariana Grande?
How many of you they know Ariana Grande?
Wangapi wameshtuka wanapomwona sasa hivi?
How many of you just been amazed?
Vinakuwa kama vibibi fulani hivi.
They become like an old woman.
Vinatembea kama vishetani fulani hivi.
They walk like a sometime like a devil.
Makucha marefu kama mapepo fulani hivi.
They have a long nails and like some devil.
Macho ukiangalia kama vile I don't know kitu gani. Ni cloning.
Even their eyes. They are done cloning to them.
Sasa do you think ni mistake?
Je, unadhani kwamba it was a mistake to them?
Malaika hawatashuka sasa hivi wabadilishe mfumo wa DNA, lakini wametumia maarifa kuongezeka.
The angels will never descend. They'll change the system of the DNA. They use the increasing of the knowledge.
Yaani anapigwa photocopy mtu kama wewe, ila Mungu hakumuumba.
They make a photocopy person like you, but the God
Alafu yule wa asili anauawa.
but the original one has been killed.
Halo, tuko pamoja?
Hello, we together?
Sasa Bwana ameniambia mwaka 2027 inaingia Tanzania na itaanza kwa celebrities wote.
So the Lord has told me. So the year of 2027, it will enter Tanzania. It will start to all the celebrities.
Unamfahamu Diamond Platnumz?
Do you know Diamond Platnumz?
Unamfahamu Harmonize?
Do you know Harmonize?
Unafahamu waimbaji wa kike wanaitwa kina nani? Tunisaidie sasa.
These are singers.
Nandy, unafahamu kina nani?
Nandy. You know those Nandy,
Eh? Sijui Zuchu, wengine kina nani?
Zuchu, and the rest.
Na nasema hivi wasikie.
And he said them so they can hear them.
Na kama Zuchu ni rafiki yako, au shemeji yako, umwambie mapema, maana tayari wamekwisha kuanza kushawishiwa.
And if Zuchu is your friend, or she is your in-law, and tell her early. Because has been also been invited with them.
Na mtashangaa, kuna binti nilimwona kwenye maono, Anaitwa Abby Chams.
And I saw the ladies in the vision. It's called Abby Chams.
Mnamfahamu?
You know her.
Niliona akiitwa, wakauza nafsi yake.
She was so And they sold her soul.
Mnasikia vizuri?
Do you hear me clear?
Wakamfanyia cloning, akazaliwa Abby Chams mwingine, lakini hakuwa na uwezo wa kuimba.
And they do cloning. And she been brought another Abby Chams. She was not able to sing.
Mmejiuliza kwa nini hawa watu waimbaji wakubwa,
I was asking these people why these great people were singing.
kwa nini waimbaji wakubwa baada ya kufanyiwa cloning wanaacha kuimba kabisa?
Why these great singers? After doing cloning, they start to stop singing.
Kwa sababu gani?
Why?